Sasa kwa mfano mimi mpaka na miaka 5 iliyopita au 6 nilikuwa nakaa guest house, nilishindwa kulipa pango, nikabeba vitu vyangu na mtoto wangu Levo, nikasema ndugu yangu tukakae guest house, tunalipa shilingi 15,000 kwa siku. Sijui kama unanielewa. Mtu mwingine unaweza kulipa 15,000 kwa siku, unashindwaje kulipa kodi? Maana kwa mwezi hiyo ni 450,000, na wakati kuna nyumba hapo unaweza kulipa 70,000 ukakaa kwa mwezi au laki. Unayo laki ya pamoja? Wewe mzunguko wako 15,000 unapata laki, unaipataje?
Per day.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukimwona mtu anakaa guest house, watu wengi hawapigagi hiyo hesabu, wanaonaga "Ah, huyu anatumia hela nyingi sana kukaa guest. Hii hela angeweza kuikusanya akalipa." Anaikusanya wakati yeye anakula nini? Wakati anaikusanya anakuwa anakaa wapi? Maana tunasema niikusanya haya, okay. Haya, nataka niikusanye mwezi mzima. Huo mwezi mimi nakuwa nakaa wapi?
Nakula nini?
Sijui kama unanielewa.
Tumemsikia Baba Levo. Baba Levo he's very funny, lakini kuna lessons ambazo tunaweza tukajifunza hapa. Jambo la kwanza, maisha kama maisha tayari ni risk. Yaani ukishazaliwa tena ukawa wa kiume ama usio wa kiume ukawa wa kike, umetoka kwenye familia ambayo ni ya kawaida, so it reach a point ambapo umefika stage ambayo unataka kuanza kujitegemea. So umejipambanua, umegundua kwamba no, na inabidi niwe serious kwenye masuala ya kiuchumi yangu. It means uanze biashara ama uijenge career yako. Sasa inapofika wakati kama huu, maisha yenyewe tayari ni risk, ila mtu anaanza kuogopa riski ya kutake action. Rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujasiriamali ni hatua, ni process. Iko hivyo, the more unavyokuwa na haraka na mambo hayatokei. Uki embrace the process, mambo yote yanakuwa rahisi na yanatokea. Ukitaka mambo ya pa pa, umeanza leo biashara, umetokea kesho kutwa umepata utajiri. Rafiki yangu, kwenye hii peji unapoteza muda. Nenda katafute sehemu ambayo huko utaweza kupata matokeo kama haya, lakini ukiwa hapa, rafiki yangu, ujasiriamali ni process, ni hatua kwa hatua. Kitu ambacho naweza kukugarantii cha haraka zaidi ni kama endapo utachukua kozi yangu ya kuanza kusajili biashara yako, nitakugarantii miezi 3. Ndani ya miezi 3 utaanza kupata matokeo na kuweza kupata wateja wako 100 wa kwanza. Kwa maana gani? Kama unataka kuanza biashara, kama unataka kuanza kufungua kampuni yako, kama tayari una biashara, kama una kampuni na unaendesha biashara zako, hatua ya kwanza unayotakiwa kufanya, jambo la kwanza ni kujifunza system na dynamics zote za biashara. Kama ni mmoja ambao umeanza biashara au tayari upo kwenye biashara na unatamani kupata wateja wako 100 wa kwanza, komenti neno link hapo chini, utapata link ambayo tutakusaidia namna gani ya kuweza kupata kozi hii itakayokuwezesha kupata wateja wako 100 wa kwanza.